Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awali ya yote kwa hatua zetu tulipozitoa kutoka katika majumba yetu kuja katika nyumba ya Allah, iwe ni sababu ya Allah kutufutia madhambi yetu. Lakini pia zile vumbi zile tulizozipata wakati wa kuja huku, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, man ghabbara qadmahu, yule atakaopata vumbi wakati anakwenda katika jihadi fi sabilillah, Mwenyezi Mungu kamharamishia mtu huyo kuingia motoni. Kwa atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni katika hao. Ndugu zangu, labda mimi nizungumze hadithi moja ili ipate kuwa ni maudhui ya jalsa hii ya kheri katika msikiti huu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, as-sihha wal faragh. Katika vitu na mambo ambayo watu watakayowajutia siku ya Kiyama ni mambo mawili. Watu watakuwa wamepata hasara katika mambo mangapi? Mawili, kwa sababu walishindwa kuyatumia vizuri. Lakini sisi Waislamu ambao wakata ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba tunaitumia nafasi hiyo vizuri, na Mungu atudumishe. Asema ni'matani, neema mbili, maghbunu, watu wengi watapunjwa, watakosa fadhila zake.